Ni siku nyingine tena tunakutana tena leo katika mtanange huu. Leo niko na story hii moja ya ajabu sana. Hivi ushawahi kuona binadamu ambaye ni nyoka? Okay, sasa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho upate uhondo wa story hii tamu. Sasa picha inaanza, tunaanza kuona nyoka wawili. Mmoja alikuwa na rangi nyeupe na mwingine alikuwa na rangi ya kijani. Na nyoka hao wawili walikuwa ni ndugu bwana. Na kwa haraka haraka ukiangalia nyoka hao wanaonekana kwamba ni vijana, lakini kiukweli nyoka hao wana umri zaidi ya miaka 1000. Jina la nyoka mweupe alikuwa anaitwa Susan, lakini wote hawa nyoka bwana walikuwa na vituko sana. Hapa kuna binadamu mmoja ambaye alikuwa anatafuta maua na jina lake huyo mwamba alikuwa anaitwa Shiani, na alikuwa akionja maua ambayo yapo hapo mlimani. Nyoka wale walishangazwa sana kumuona yule binadamu akiwa anafanya lile tukio. Sasa mmoja hapo akamuuliza mwenzio, je, binadamu pia wanakula maua? Shiani alikuja na marafiki zake ambao walikuja hapa kutafuta maua kwa ajili ya dawa, lakini alikuwa amewacha marafiki zake kwa mbali kidogo, akawa yeye ameenda mbali juu ya milimani akiwa peke yake. Ghafla nyoka kijana anamtokea na kumtisha. Bwana, jamaa alishtuka bwana na kuja pale mlimani bwana, na moja kwa moja akadondoka mpaka chini kwenye maji. Sasa yule nyoka mweupe ambaye ndo Susan, baada ya kuliona ile tukio akamwonea huruma yule binadamu. Pale pale akajibadilisha katika umbo la binadamu na kwenda kumsaidia yule binadamu akiwa chini ya maji ambayo yenye kina kirefu. Akajitosa kwenye maji na kwenda kumsaidia Shiani. Kisha baada hapo akamkumbatia na kumpa pumzi ya uhai. Alafu baada hapo akatoweka. Baada ya kutoa msaada kwa yule binadamu, mwamba alipoamka akiwa na marafiki zake akauliza, je, jamani yule msichana aliyonisaidia yuko wapi? Wenzake akashangaa, msichana gani? Mbona hakuna mwanamke hapa? Mwamba akasema kuna binti mrembo ambaye amenisaidia nikiwa ndani ya maji, yuko wapi? Kaka, itakuwa hayo ni mawazo yako tu, hakuna mwanamke hapa bwana. Sasa bwana, siku hiyo hiyo kulikuwa na tamasha kubwa ambalo lilikuwa likifanyika pale kijijini kwao Shiani. Kwa tamasha hilo, mkuu wa kijiji na mwanafunzi wake pia walikuwa wakielekea sehemu hiyo, na walikuwa na mashaka ya kwamba huenda kukawa na mapepo kwenye tamasha hilo ambayo yalikuwa na mpango wa kuwaua wanadamu. Na katika kijiji hicho ndipo Shiani alipokuwa anaelekea baada ya kutoka milimani kule kuchuma mitishamba ile kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo aliwapatia lifti mkuu wa kijiji na mwanafunzi wake. Upande mwingine, nyoka mweupe yani Susan, baada tu ya kumpulizia binadamu ule pumzi yake, akajikuta na mawazo juu ya ule mwanadamu. Alikuwa akifikiria sana jinsi alivyoweza kumuokoa binadamu ule kwa kumpatia pumzi yake. Kiukweli alitokea kuvutiwa sana na ule binadamu na kumpenda na akatamani kuwa naye. Susan akamwambia dada yake ambaye ndio ule nyoka wa kijani kwamba anataka kukutana na ule kijana binadamu ambaye nilimpa pumzi yangu na kuokoa maisha yake. Basi baada hapo wote wawili wakaenda kwenye ile tamasha la kijiji. Usiku ule ule pia mkuu wa kijiji na mwanafunzi wake nao walifika kwenye ile tamasha, na walifika wakiwa kamili kwa ajili ya kujiandaa kupambana na mapepo wote ambao wataingilia kwenye ile tamasha. Du, noma sana. Na waliamini kwamba mapepo yanaweza kuja kuwashambulia binadamu wakati wote ule. Sasa nyoka wa kijani naye akakutana na mwanafunzi mmoja wa mkuu wa kijiji na akampenda ule mwanafunzi na alitaka awe mpenzi wake, lakini mwanafunzi huyo akamjibu bidada na kumwambia kwamba kwa sasa hawezi kuzungumza jambo lolote lile kwa sababu amekuja hapa kwa ajili ya kuwakamata mapepo wote ambao wanataka kuwashambulia binadamu. Lakini kumbe hakujua kwamba msichana ambaye anamhitaji yeye kimapenzi naye pia alikuwa ni pepo. Da, patamu hapo. Sasa baada hapo nyoka kijana akamwona Shiani na kufuata na kumwambia kwamba dada yangu ametokea kukupenda sana wewe kijana na anataka kuwa na wewe, kwa hiyo anataka muonane. Shiani akajibu kwamba simfahamu dada yako na akakataa kabisa kuwa naye. Sasa baada ya hapo nyoka kijana akaingia kwenye maji na kuanza kuisukuma ile mashua ambayo alikuwemo Shiani na kumpeleka mpaka kwa dada yake. Mara tu Shiani anafika kwa Susan, Susan akaanza kumkumbatia na kumwambia kwamba ninakupenda sana Shiani na siwezi kuishi bila wewe. Baada hapo Shiani akajibu kwamba yeye anampenda mtu mwingine kabisa, lakini hajui kwamba huyu msichana anayempenda ni nani, ila anachokumbuka kwamba msichana huyu ni msichana ambaye alimsaidia maisha yake baada ya kutumbukia kwenye maji yenye kina kirefu. Baada ya hapo Susan mara moja akaelewa kabisa kwamba yeye ndo anayezungumziwa hapo. Akagundua kwamba kumbe na yeye anapendwa kama anavyompenda mshikaji. Sasa ili kumwaminisha mwamba kwamba ni yeye, ikabidi amsukume kwenye maji na kisha akamsaidia tena kwa mara nyingine, na alifanya hivi ili kumjulisha Shiani kwamba yeye ndo msichana ambaye anampenda na msichana huyo pia anampenda yeye Shiani. Sasa baada hapo Shiani akagundua kwamba huyu ndo yule msichana ambaye alimuokoa, basi akamvuta na kumkumbatia bwana. Sasa wakati ule ule mmoja wa mwanafunzi wa mkuu wa kijiji akaona baadhi ya mapepo. Sasa pale pale ghafla akaanza kupambana nao, lakini wakati anapambana na wale mapepo, pepo moja likamng'ata mwanafunzi ule, hivyo ikabidi aombe msaada kwa mwalimu wake ili aweze kumsaidia. Pale pale mwalimu wake akatokea na kuanza kupambana na wale mapepo, akawapa kichapo kikali sana. Baada hapo akatupa kuzimu na kwenda kuwachoma kwenye moto mkali. Siku iliyofuata Susan akaenda nyumbani kwa Shiani. Shiani alifurahi sana kumuona Susan. E bwana, hawa watu walikuwa na mapenzi ya dhati sana. Baada ya pale wakaamua kuishi kwa pamoja na kuoana. Sasa yule mwanafunzi aliyong'atwa na yule shetani wakati wa mapambano kwenye tamasha, kwenye ile tamasha wakati wakipambana na Yale mashetani. Bwana leo mchizi kuamka anajikuta na shangaa mwili wake umeanza kubadilika. Yaani kikweli ni kama vile anaanza kuwa demon. Sasa hii kitu ilimtia wasiwasi na kuanza kukata tamaa kwamba yeye atakuwa shetani na atakuwa hatari kwa binadamu. Baada ya pale mwamba akafanya jaribio la kujiua, lakini wakati anafanya ile tukio yule nyoka kijani akamtokea na kumwambia, kwa nini unafanya hivyo? Tafadhali usifanye hivyo. Mchizi akajibu kwamba muda si mrefu nitabadilika na kuwa shetani, kwa hiyo sitaki kuwa tishio kwa binadamu na ndio maana nataka kujiua. Nyoka kijani kusikia vile ikabidi amwelezee mwamba kwamba hata yeye pia ni shetani, kwa hiyo asijisikie vibaya. Kuwa shetani sio kitu kibaya, kwa sababu ukigeuka kuwa pepo hakuna tatizo lolote. Mimi pia ni pepo, kwa hiyo tunaweza tukaishi pamoja. Baada ya hayo tunamuona mkuu wa kijiji akiwa anaelekea kijijini, akaona kwamba kulikuwa kuna waathirika wengi ambao wameathirika na mapepo yale, walikuwa na matatizo na walikuwa wakipitia magumu sana, na ndio maana Shiani alikuwa anatengeneza dawa za mitishamba ili kuwaokoa watu na janga lile. Lakini Susan aligundua kwamba mapepo waliowashambulia wanakijiji wale yalikuwa na nguvu kubwa sana na ilikuwa ni hatari sana, kwa hiyo hawa watu wasingeweza kuponywa na hii mitishamba pekee. Hivyo Susan akaamua kufanya jambo fulani la kustajabisha sana kwa lengo la kumsaidia mume wake Shian ili kuwaokoa watu wa kijiji kile. Susan alikuwa na rafiki mmoja hivi, huu rafiki yake ni panya. Panya yule akamuuliza Susan, vipi unafanya nini? Unatoa pumzi yako inayokupa nguvu kwa nini? Unajua hili kwako sio jambo dogo, kwani huenda ukaishiwa nguvu kwa kutoa pumzi yako. Lakini Susan hakulijali hilo, alihitaji sana kumsaidia mume wake Shian pamoja na watu wa kijiji wote. Shian alipowapa watu ile mitishamba aliyoitengeneza, watu wakaanza kupata nafuu bwana na kurudi katika hali ya kawaida. Hili jambo lilimshangaza sana mkuu wa kijiji, kwa sababu alitambua kwamba haijalishi nini kingefanyika, lakini watu hawa wasingeweza kupona. Lakini sasa mkuu wa kijiji alishangaa sana kuona watu wa kijiji kile wanapona bwana, na hakuweza kuelewa chochote. Kwa hiyo akamuuliza Shian ya kwamba je, kuna mtu yote amekusaidia kutengeneza dawa hii? Shian akajibu kwamba ndiyo, mke wangu alinisaidia kutengeneza mitishamba hii. Mkuu wa kijiji alitambua kwamba mke wa Shian sio mtu wa kawaida, bali alikuwa ni pepo. Mkuu wa kijiji akaamua kumpatia Shian kisu kitakatifu kwa ajili ya usalama wake. Baada ya hapo baadaye mkuu wa kijiji anaenda kwa Susan na kumwambia kwamba hii ina maana gani? Kwa nini unafanya hivyo? Wewe ni pepo na umeamua kuolewa na binadamu na unaishi na binadamu kama binadamu. Kwa muda huu siwezi kukufanya chochote kwa sababu wewe ni pepo mzuri, lakini nakuomba kitu kimoja, umwache Shiani na uondoke hapa, vinginevyo nitakufanya utoweke mazima. Baada ya kumaliza kusema hayo, mkuu wa kijiji akaondoka. Sasa baada ya hapo usiku, Shiani anaporudi nyumbani anakuja na pombe. Ile pombe ilikuwa sio pombe ya kawaida, ilikuwa ni pombe ambayo imechanganywa na dawa ambayo inazuia sumu ya nyoka kusambaa kwenye mwili. Sasa balaa linakuja, kwani Susan pia alikuwa ni nyoka. Sasa Shiani akampatia Susan pombe ile, na baada tu ya kunywa ile pombe Susan akaanza kujisikia vibaya bwana, akaanza kujisikia kichefuchefu fulani. Hivyo baada hapo akajifungia ndani ya chumba. Shiani akamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Una shida gani? Je, kuna jambo lolote ambalo nimekuuzi? Lakini pale pale Susan bwana hakuweza kujizuia tena, akageuka kuwa nyoka. Da, noma sana ise. Mkuu wa kijiji ghafla akapata signal na akafika pale ili kumkamata ule Susan. Basi unaambiwa ilikuwa ni balaa zito sana, maana alikuwa ni ugomvi mkubwa sana kati ya mkuu wa kijiji na ule nyoka. Shiani akamchoma Susan kile kisu ambacho alipewa na mkuu wa kijiji kwa ajili ya ulinzi, lakini wakati anafanya yote ile hakujua kwamba ule nyoka ndo mkewe. Baada ya hapo Susan alifanikiwa kukimbia na kwenda kwa dada yake. Sasa kwa kuwa Susan alichomwa na kile kisu kitakatifu, kwa hiyo hataweza tena kubadilika na kuwa binadamu, kwa hiyo atabaki kuwa nyoka milele. Sasa baada ya ile tukio, Shiani akamuuliza mkuu wa kijiji kwamba mke wangu ameenda wapi? Mkuu wa kijiji akamjibu kwamba nyoka mweupe uliomchoma kisu ndio ambaye alikuwa ni mkeo bwana. Kwa hiyo ulioa nyoka ambaye ana zaidi ya umri wa miaka 1000. Bwana, Shiani alichoka kusikia yale maneno bwana. Da, kwani alishtuka sana baada ya kusikia kwamba mkewe alikuwa ni nyoka. Sasa ule panya ambaye ni rafiki wa Susan akamwambia Shiani kwamba kuna mmea ambao unaweza kumsaidia Susan maisha yake, lakini huwa ni hatari sana kupata mmea huo kwa sababu upo maeneo ambayo kuna kivuli cha mapepo ambao ni wengi sana. Lakini licha ya hayo yote, Shiani anakusanya ujasiri na kwenda kutafuta mmea huo ili kuokoa maisha ya Susan. Sasa baada ya kufika maeneo yale, kivuli cha mapepo kikamkamata Shiani, lakini hata hivyo alipambana kupata mmea ule. Kwa hiyo wanakijiji wakawa wanamsaidia Shiani ili kumtoa kwenye kile kisanga cha yale mapepo. Baada ya hapo, ule panya akampelekea Susan ule mmea ambao utaokoa maisha yake, ambao utamfanya Susan kurudisha ule uwezo wake wa kupata umbo la binadamu. Na baada ya Susan kupona, akamfuata ule mkuu wa kijiji na kuanza kumshambulia akiwa pamoja yeye na dada yake na kumuuliza kwa nini alitaka kumtenganisha yeye pamoja na Shiani mume wake wakati walikuwa wanapendana. Baada ya pale, Susan akamchukua Shiani kichawi, alafu akamuuliza, je, uko sawa? Lakini Shiani alikuwa hana kumbukumbu yote kwa sababu ya yale mapepo ambayo yalimkamata kipindi kile wakati anatafuta dawa. Sasa baada ya hapo, Susan akamfuata mkuu wa kijiji na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho umemfanyia mume wangu Shiani, mbona hanikumbuki? Lakini baada ya muda Shiani kumbukumbu inamjia na kukumbuka kila kitu yani.
na anakaa sawa kabisa. Lakini hata hivyo Susan yeye ni pepo, kwa hiyo haifai yeye kuishi na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mkuu wa kijiji akatumia nguvu zake kujenga jumba la kale. Baada hapo akamfungia Susan kama gereza, na ataishi mule gerezani milele. Kwa hiyo hataweza kutoka tena na hataweza kukutana na Shian. Lakini Shian alitumia muda wa maisha yake yote akimsubiria mke wake Susan. Sasa tukija upande wa pili tunamuona mwanafunzi wa mkuu wa kijiji, naye amegeuka kuwa pepo, lakini alikuwa ni pepo mzuri, hivyo akawa anaishi na ule nyoka wa kijani katika maisha yao yote. Sasa baada ya kilio kirefu cha bibie Susan, master mkuu wa kijiji alimuonea huruma Shian na hivyo akaamua kumfungulia yule Susan. Shian na Susan wakakutana tena, ilikuwa ni furaha kubwa, na baada ya hapo wawili hao wakaamua kuishi kwa pamoja na kwenda mbali kwenda kuanzisha maisha yao, kwa sababu hakuwa pepo mbaya. Na hapo ndio mwisho wa movie yetu hii nzuri, na kama umependa basi usisahau kusubscribe. Na mimi ninaitwa King Rhino MC Seba, ndio storyteller wako.